Ni matumaini yangu kuwa tukielewa dhana ya uchumi wa bluu, tutakuwa katika nafasi nzuri ya kurekebisha na kuboresha sheria na taratibu za mahakama na kuondoa vikwazo au vizingiti vyote katika safari yetu tuliyoidhamiria ya kujenga uchumi wa bluu kwa upande wa Zanzibar. Kwa lugha nyingine, sheria na taratibu za mahakama zilizopo lazima ziendane na mipango iliyopo ya serikali yenye lengo la kuboresha maisha ya wananchi kupitia uchumi wa bluu. Mimi binafsi nitafurahi sana kama wanasheria kutoka pande zote mbili za Muungano mtakuwa na mijadala ya dhati kuhusu kwa kiasi gani sheria na taratibu za kimahakama zinavyoweza kuboreshwa kwa lengo la kufanikisha dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ujenzi wa uchumi wetu. Mheshimiwa Jaji Mkuu na wageni waalikwa, napenda nitumie fursa hii ya uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya siku ya sheria kukumbusha umuhimu wa kuzingatia maadili katika utoaji wa haki. Katika hotuba zangu tangu nimechaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, nimekuwa nikisisitiza umuhimu wa kuheshimu sheria kwa vile natambua kuwa miongoni mwa mambo yanayodhoofisha misingi ya utawala bora ni kuwepo kwa vitendo vya rushwa, ubadhirifu, uzembe, kukosa uwajibikaji na kutofuata sheria na kukiukwa kwa maadili. Nachukua fursa hii kupongeza jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuimarisha huduma za kutoa haki kwa wananchi na kuhakikisha mnaongeza kasi ya kusikiliza mashauri mbalimbali yanayowasilishwa katika ngazi zote za mahakama. Napongeza sana hatua ya kuanzisha mahakama inayotembea, kwani imesaidia sana kuweza kuwafikia wananchi wa maeneo mbalimbali na kunufaika na huduma hiyo. Kadhalika, napongeza hatua zilizoanza kuchukuliwa za kutafsiri sheria zetu kwa lugha ya Kiswahili, jambo ambalo limewapa matumaini na kufurahiwa na Watanzania kama hatua mojawapo ya maendeleo ya sekta ya sheria nchini. Ni vyema sasa tuongeze jitihada za kupata wataalamu wa lugha ya alama pamoja na kuimarisha miundombinu inayozingatia uwepo wa Watanzania wenye mahitaji maalum wakiwemo watu wenye ulemavu wa aina tofauti.
Wale wote ambao wamekuwa katika shughuli za utoaji wa msaada wa kisheria wajitayarishe kutumia akili bandia, kwa sababu katika nchi zingine tayari akili bandia inawawezesha wananchi kujitafutia wenyewe taarifa za kimahakama na za kisheria na kuwapunguzia gharama na pia kupunguza utegemezi wa mawakili. Kwa hiyo akili bandia ni eneo ambalo linaweza kutoa ushauri wa kisheria na itakuwa ina umuhimu sana katika maeneo ambayo yako mbali na wanasheria. Kwa hiyo taasisi zinazotoa misaada ya kisheria tuanze kuingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zetu kwa njia ya mtandao. Vile vile ningependa kutumia nafasi hii kuwaomba wananchi tujenge tabia ya kujisomea na kujitafutia taarifa, kwa sababu ukiangalia katika sekta yetu ya sheria tayari kuna maandiko mengi sana yako kwenye tovuti, yako kwenye vijarida, lakini wananchi wengi wamekuwa ni wazito kujisomea na kujitafutia maarifa bila kuwategemea mawakili. Tunataka ifikie siku moja matumizi ya mawakili pengine ipungue sana au ipotee kabisa, mwananchi aweze kusimamia kesi yake akitumia akili bandia bila kumtegemea wakili. Kwa hiyo mawakili, mimi ni adui yenu namba moja.